Nafsi naona kwanza inabidi Watanzania inabidi tubadilike kwanza. Inabidi tubadilike kwa sababu gani? Huu wakati sasa tulipofikia hivi tumekuwa kiwango chetu hata CAF kule kimeongezeka. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia timu zetu kubwa mbili za Tanzania ambazo ni Simba na Yanga. Ukiangalia Yanga kafika fainali ya shirikisho. Simba kaingia robo fainali karibia mara 4. Kwa hata CAF wenyewe jinsi wanavyokuwa wanapanga, ukiangalia hata kundi ambalo tumepangiwa. Yaani CAF wenyewe wameshatuona kwamba sisi tumekomaa. Yaani kabisa, yaani tumekomaa.
Tumekomaa kati kwenye ranki, si ndo wa mwisho katika mataifa yaliyopo.
Na normal ligi yetu imekuwa hata juu. Kwa sababu sasa hivi inabidi Watanzania tubadilike. Maswala sijui kumpangia kocha sijui achukue huyu huyu amwache, inakuwa kama tunaukosea adabu mpira. Kwa sababu gani? Ukiangalia wachezaji ambao kama wameachwa, watu ambao wanawahitaji. Alafu ukocha ni professional ile.
Yeah.
Kwa unapokuwa unamuingilia mtu professional yake wakati wewe ukipewa kile kikosi ufiki kokote. Mimi naona tubadilike kidogo hapo.
Of course ukocha ni professional, lakini mchezo wa wazi.
Mchezo wa wazi lakini
Nyie amfanyagi sabu vya IPB pale nyie.
hiyo kawaida kwa sababu nini?
Amfanyagi sabu pale. Utasikia toa huyo.
Ile inakuja kwa sababu gani unajua?
Aya sasa tunakuja huko
Ile inakuja kwa sababu gani? Ile inakuja ile temper, morale ile mechi yenyewe, lakini pia kwenye kuchagua hivi pia kuna ushauri inabidi kocha naye asikilize pia.
Huko sasa.
Hapo inakujaje? Kwa mfano hii mechi ambayo tunaenda kucheza kesho kutwa hapo.
Na Sudan mechi ya kirafiki.
Na mechi ya kirafiki. Hii hata sipotangaza kikosi hata kichukua tu haina shida. Lakini itakapofika 2024 kikosi kile ambacho kinaenda kwenye trophy kabisa yenyewe ile. Mimi kwa knowledge yangu sijiji ndogo, mimi hiyo ningemshauri atutangazie bwana.
Ile hata akificha kwa sababu kule kuna muda wa kupeleka majina. Yaani ile hata wakificha tutajua.
Kule kule inabidi atuweke wazi tu mapema kwa sababu ukituficha kule itakuwa da kama hatukosea kwa sababu inabidi tujue fulani yupi anaenda, ili hata tukija kutoa malalamiko sisi wenyewe tushajua ndio tumefanyaje. Tumewaona kocha anakuwa hana tena masuala ya complain.
Kama inazungumzwa hivyo, unaamini kwamba nyie mashabiki mna nguvu kubwa kiasi hicho mpaka inafika hatua kama hii?
Sisi mashabiki tuna nguvu kwa sababu gani? Timu haiwezi kucheza bila mashabiki.
Kikosi nimekiona, lakini mapokeo ya watu imekuwa tofauti kidogo. Nadhani kila shabiki wa mpira wa miguu anakuwa na machaguo yake. Kwa hiyo huwezi ukamnyima mtu nafasi ya kuweza kuchagua kwa nini fulani hayupo, kwa nini hakuitwa, lakini yote kwa yote lazima tuweze kuheshimu ile list ya majina ambayo kocha Adel Amrouche ameweza kuwaita wachezaji. Yeye ndiye ambao wanaona hawa wanaweza kwenda kuweza kunifanyia kazi yangu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuendelee kumpa imani kocha, lakini pia tuweze kumsupport kwa yale majina ya wachezaji ambao wamewaita, kwa sababu naamini kuna mchujo kama sikosei. Kile kikosi kimeitwa cha awali, naamini kuna mchujo wa wachezaji.
Kikosi cha wachezaji 28. Sisi tumepewa kikosi tu kaka.
Tumepewa kikosi kamili.
Haya mchujo, nani ataenda nani atabaki, tunawasubiri wao tena.
Kuna mchujo, mwalimu lazima afanye mchujo.
Ndio maisha tuliochaguliwa siku hizi.
Lakini yote kwa yote ni kwamba mapokeo yamekuwa tofauti, kila mtu anasema lake, lakini tuweze kusubiri kwa sababu mwalimu ndiye ambaye anajua zaidi.
Kwa hiyo wewe umeridhishwa au unamheshimu mwalimu?
Mimi nimeridhika sana na uteuzi wa kikosi cha Taifa Stars na imani yangu ni kubwa sana kwa kocha Adel Amrouche. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake.
Imani yako ni kubwa sana.